Musaddiqu alladhi bayna yadayhi walitundhira umma alqura waman hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafidhun. Tukiendelea kwa taufiki za Mola wetu mtukufu Jalla Jalaluhu na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu anatuwafikisha nacho, darsa letu linaendelea katika Suratul An'am, na leo likiondokea katika aya ya 92. Katika aya hii ya 92, kama ilivyokuwa imetangulia maelezo katika darsa la jana, ni kuwaaminisha watu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapatapo kuteremsha kitabu kwa mwanadamu, na kwa hivyo habari za Muhammad za kwamba yeye anateremshiwa wahai kutoka mbinguni au kutoka kwa Allah Jalla Jalalu, hizo habari sio za kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwauliza katika hiyo aya ya 91, suala lilikuwa man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnasi, kama kweli maelezo yenu Mwenyezi Mungu hajapatapo kuteremsha kitabu kwa mwanadamu yoyote, na kwa hivyo Muhammadi anaposema anateremshiwa wahai kutoka kwa Mola wake, maana yake siyo mkweli. Ebu tuambieni kitabu ambacho kiko mikononi mwenu, kitabu ambacho Musa alayhi salam ndiyo mtume wake aliyoteremshiwa, kitabu ambacho kina sifa ya kutoa miangaza, kitabu ambacho ni muongozo kwa mwenye kukifuata na kukishika. Kitabu hiki alikiteremsha nani? Suala hili bila shaka yoyote lilikosa jawabu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia suala hilo alithibitisha kwamba makafiri Mayahudi hawakuwa wanasema kweli, lakini ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu kwa mitume miongoni mwao, lakini mitume wengine wamehukumu kupitia vitabu walivyoteremshiwa mitume wengine. Kwa hivyo Nabii Muhammad anapozungumza kwamba yeye anapokea wahai, hakuwa mzushi katika hilo na wala hakuwa mtu wa ajabu katika hilo. Ma kunta bid'an minar rusuli, wewe katika maelezo ya kuambia watu mtume au kuambia watu unateremshiwa kitabu, jambo hili ukuwa wewe wa mwanzo na wala wewe ukuwa mzushi katika jambo hilo, bali kabla yako wametangulia mitume wengi, ukiwa wewe ndiyo tofali la kukamilisha jengo hilo la mitume. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 92 ndiyo anasema wahadha kitabun, na hiki kitabu ambacho kimo mikononi mwenu Waislamu. Wahadha kitabun, na hiki kitabu cha Qur'ani, Anzalnahu, tumekiteremsha. Anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hiki cha Qur'ani, mubarakun, kitabu kikiwa kimebarikiwa. Kitabu hiki cha Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa, kitabu chenye kheri nyingi, kitabu chenye baraka nyingi, kitabu chenye faida nyingi. Ay wa hadha alquranu alladhi unzila ala Muhammadin, na hii Qur'ani ambayo imeteremshwa kuteremshiwa Muhammad, mubarakun, ni kitabu kilichosheheni baraka, kathirun naf'i, kina manfaa mengi, wal faidati, na kina faida nyingi. Kitabu hiki musaddiqu alladhi baina yadaihi, hukumu, maelekezo yaliyotangulia katika vitabu vilivyotangulia kabla ya kuteremshwa kwa Qur'ani. Ay yusaddiqu kutuba Allahi almunazzala, Qur'ani inakuja kuvisadikisha na kuvithibitisha vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyoteremshwa, kataurati wal Injil, kama vile Taurati na Injil. Kwa hivyo chochote kile kilichomo ndani ya Taurati, chochote kile kilichomo ndani ya Injil, kikija kikawafikiana na Qur'ani, basi hicho kitakuwa haki na hicho kitakuwa hakikuchezewa na mikono ya Mayahudi. Ama chochote kilichomo ndani ya Taurati ambalo kwa sasa linaitwa Agano la Kale, na chochote kilichomo ndani ya Injili ambayo kwa sasa ndiyo inaitwa Bible, vitabu hivi kama yaliyokuwemo yatakuwa yanakwenda sambamba na Qur'ani, hayo yatabakia kuwa ni haki yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ama mengine yanayotofautiana na Qur'ani, hayo ndiyo yameandikwa na wale wanawazuoni wao, alafu wakawatangazia wafuasi wao kwamba hayo ndiyo yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi, wanaandika wao kwa mikono yao, wanaandika kwa kuzingatia maslahi yao, alafu wanawatangazia wafuasi wao na umma kwa ujumla, haya tunayowasomea ndiyo yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatuambia madhumuni yao, liyashtaru bihi thamanan qalila, mabadiliko hayo wameyafanya kwa kuangalia maslahi ya dunia ambayo hayana muda, utayaacha tu. Neema za dunia hazina muda, utaziacha tu. Kwa hivyo walifanya hivyo kwa kutaka neema za dunia, liyashtaru bihi thamanan qalila. Allah akasema fawailun lahum mimma katabat aidihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Kwa kule kuandika wakasema ndiyo ya Mungu, wameangamia na wataingia motoni. Lakini na kule kupatia faida hayo walioyaandika wakati sio ya Mungu, vile vile kutawapeleka motoni. Hadha kitabu, haya yanatokana na hichi kitabu cha Qur'ani. Haya yanaelezwa kutoka ndani ya kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho Allah anajinasibisha nacho kwa kusema anzalnahu, ni sisi tuliyokiteremsha kitabu hiki, sio aya za sheitani, sio asatirul awwalin, sio sihirun wala kahana.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo anayatangaza yeye mwenyewe kuwa mubarakun, ni maneno yaliyobarikiwa. Maneno haya mwenye kuyashika atabarikiwa, akiyapeleka katika biashara yake atabarikiwa, akiyapeleka katika maisha yake atabarikiwa, akiyapeleka katika malezi ya watoto wake atabarikiwa, akiyapeleka katika utawala wake. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani alladhi unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mubarakun kathirun naf'i wal faida, yana manfaa mengi na yana faida mengi maneno yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Musaddiqun, kitabu kimekuja kuyathibitisha na kuyahakiki alladhi baina yadaihi, yale yote tamka dunia, walshura ambao ndiyo mama wa miji yote duniani. Lakini Qur'ani isiishie hapo, wa man haula, hata viumbe vingine, wanyama na kadhalika. Yakulu Allahu jalla jalla, mwanzo mtume akiwa katika ghari Hira analoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini baada ya aya hizo zikafuata aya nyingine zenye mnasaba wa kusoma, ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ili nguo kuzijwe ni makubwa nini, walikura, ili uweze kupata support wote. Ai litundhira bihi ya Muhammad ahala Makkata, uwahofishe watu wa Makka, wa man haulaha, uwahofishe na watu wa pembekezoni mwa Makka, wa hum sairu ahli al-ardhi, wale watu ambao kwamba siku ya mwisho haitakiwi wa ilaha illa Allah ijadidi mufikisha. Walladhina, Qur'ani haiamini siku ya kufufuliwa. Qur'ani ndiyo iliyoeleza habari njema kwa wenye kushikamana na amri za Allah, watahadidi, na kuna makamio na maalikio kwa wale wanaojiona wamefika katika dunia. Tayib, wahum, na watu hawa wanaoamini siku ya Kiyama, watu hawa wanaoiamini Qur'ani, ala salatihim, juu ya utekelezaji wa sala zao, yuhafidhuna, wanazihifadhi swala zao. Kuna kuswali alafu ukaondoka nje ya swala. Swala inatakiwa ilindwe, swala inatakiwa ihifadhiwe, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ala salatihim daimun, watu wanatakiwa wahifadhi swala yao, wadumu na swala yao hata ule wakati ambao wako nje ya swala yao. Lindi hivyo wala hudumu na swala yako hivyo. Kwa hivyo watu wanaoamini siku ya Kiyama, watu wanaoamini kufufuliwa, watu wanaoamini kuna moto na pepo, watu hawa wanaposwali wanajua sala ndiyo jahazi yao, ndiyo itakayowachukua na kuwabeba, basi swala zao wanazihifadhi. Tayib, wa hum ala salatihim yuhafidhun, ay yuadduna salata, wanazitekeleza swala ala alwajhi alakmali, katika wajhi wa ukamilifu. Hawabahatishi, hawaswali kwa sababu watu wanaingia msikitini, bali wanaswali kwa sababu wanajua ni fardhi tano alizoziwajibisha Allah Jalla waala, na hawana khiari katika hilo.
Sio wanaingia msikitini kwa sababu watu wanaingia. Hiyo ndiyo ile lugha inayozungumzwa kwamba kuna mambo yanakwenda kimazoea. Hapana kuswali kimazoea, hapana kwenda darasani kimazoea. Nenda darasani kwamba leo nataka nikajue nini Mwenyezi Mungu ananiamrisha ili niamrishike. Leo nataka nijue nini Allah amenikataza ili nikatazike. Hivyo ndiyo uende darasani katika sura hiyo. Hapana kwenda darasani kimazoea, ukitoka unakwenda kufanya yale yale aliyoyaharamisha Mungu na wewe umeyasikia. Usifanye hivyo. Hivyo hivyo swala ikutoe na kukubadilisha uwe tofauti na wale wasioswali. Sio wanaoswali na wasioswali wote wawe daraja moja, mpaka wafike watu waseme hao wanaoswali na sie tusoswali sawa sawa tu. Kwa nini unajua wanafika hivyo? Kwa sababu wanakuona chochoroni. Anayeswali haonekani chochoroni. Tayib, wahum ala salatihim yuhafidhun, ay yuadduna salata, wanatekeleza swala ala alwajhi alakmal, katika wajihi uliokamilika, wanaziswali fi auqatiha, kulingana na nyakati za hizo swala. Qala Sawiyu, Sheikh Muhammad Sawi katika hashia yake ala aljalalain anasema khussa salatu bidhikri, imehusishwa swala kutajwa hapa, zikaachwa ibada nyingine zote, liannaha ashraful ibadati, kwa sababu swala ndiyo ibada bora na tukufu kuliko ibada zote. Siku ya Kiyama, awalu ma yuhasabu labdu as-salatu, jambo la mwanzo mtu litakaloangaliwa ni ibada ya swala. Ikionekana swala imekaa vizuri, basi na amali zake nyingine zote anaonekana kwamba huyu mtu alikuwa makini. As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo muhimu katika nguzo za dini. Faman aqamaha, atakayetekeleza ibada ya swala, faqad aqama ad-din, huyo mtu dini ameiweka sawa sawa. Lakini swala inayozungumzwa ni swala inayohifadhiwa na mswaliji wake, ili ile swala nayo iwe na pawa ya kumhifadhi huyo mswaliji wake. Wewe unatakiwa uihifadhi swala yako, na swala yako ndiyo itakuwa na pawa ya kukuhifadhi wewe. Kwa nini hawa wamechagua ibada ya swala, wanaisimamia na kuitekeleza? Ni kwa sababu wameiamini na kuifahamu kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema, waqala Allahu, Mola mtukufu amesema, anawambia wanadamu na hasa waumini, inni ma'akum, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, la in aqamtumus salata, pale tu mutakapokuwa mukitekeleza ibada ya swala. Mungu atakuwa pamoja na wewe popote utakapokuwa unakwenda, lolote utakalokuwa unasema, lolote utakalokuwa ukiliangalia, Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sharti tu, in akamta salata, ikiwa utaitekeleza ibada ya swala vile inavyotakiwa, na kama umepewa mali, wa ataitumuz zakata, kwa maana wa ataita zakata, ukatoa zaka almafurudha iliyowajibishwa kwako, wa ataita zakata wa amanta birusuli, na ukawaamini mitume yangu, wa azzartumuhum, na mukawapa heshima wanayostahiki mitume kupewa. Kupitia aya hii ndipo waumini wanaoamini siku ya Kiyama Wakawa wanatekeleza ibada ya swala na kuihifadhi swala yao, kwa kuwa wanataka nini? Wanataka umaia pamoja na Mwenyezi Mungu. Waqala Allahu inni ma'akum, Mungu anatangaza nitakuwa pamoja na nyinyi, kuwanusuru, kuwatetea, kuwalinda, kuwasimamia, kuwashughulikia mambo yenu, harakati zenu zote nitakuwa niko pamoja na nyinyi. Lakini la in akamtumus salata, ikiwa mtaitekeleza swala, wa ataitumu zakata, na ikiwa mtatoa zaka, wa amantum birusuli, na mukawaamini mitume wangu, wa azzartumuhum, na mukawapa heshima wanayostahiki. Waislamu, wakati unakuwa mdogo sana, lakini aya hii ilete katika taifa linalopigana na umaskini kwa kuweka miundombinu mbalimbali. Kumbe Mwenyezi Mungu anaweza kuwa pamoja na sisi kama taifa. Watasimama watu wa taifa hilo wakawa wanaamrishana kutekeleza ibada ya swala, wakawa wanaamrishana kutoa zaka, wakawa wanaamrishana kuyaheshimu mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallama. Maana yake taifa hilo litakuwa na Mungu. Hilo taifa litakuwa na Mungu, mambo yao yatanyoka, mambo yao yatakuwa sawa, maradhi yataondoka, kwa sababu watakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ukweli. Watu wengi tunapambana na umaskini, wakati mwingine kwa kupeana mikopo ya haramu badala ya kumsaidia maskini, hatimaye anashindwa kurejesha mkopo na kibanda chake alichojenga nusu pensi nacho kinawekwa katika caravan, kinauzwa, anazidi kuwa fukara na maskini. Lakini kumbe maneno ya kuondosha umaskini ni haya. Kwa kuwa watu Qur'ani wameiweka likizo, ndiyo maana tunashindwa kujua. Nabii Allahi Nuhu alayhi salam anawaambia watu wake wanaolalamika ufukara na umaskini, anarejesha maelezo kwa Mola wake, anasema Rabbi inni qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nimewambia watu wangu warudi wamuombe msamaha Mola wao kwa sababu yeye ni msamehevu. Mukifanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Yaangalia haya maneno, Mungu anafanya mangapi kwa moja tu? Fakultu astaghfiru rabbakum, watu warudi kwa Allah, wamwambie tumekosea, wamwambie tumeteleza. Lakini haya hawawezi kusema walimu. Walimu hawasikilizwi, walimu hawana sauti. Kuna watu wakiyasema maneno haya wanasikilizwa na yanaweza kusimamiwa kwamba hatutaki kuona unauzwa ulevi, hatutaki kuona zina inatapakaa, hatutaki kuona mikopo ya riba. Haya kuna watu wanaweza wakasema. Ndio Nuhu anarejesha ripoti kwa Mola wake, wanalalamika umaskini hawa. Lakini mimi nilishawambia njia ya kuondosha umaskini sio kwenda kutafuta masumu kutia katika ardhi, labda tukadhani mbolea ndiyo itasababisha mazao yapatikane mengi. Hakuna. Uchumi uko hapa. Istaghfiru rabbakum, rudini kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara. Mukifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawapelekea mvua za kutosha. Wayumdidikum bi amwalin wa banina, Mungu atawapeni mali nyingi, na kwa maana hiyo mtaoa sana na mtazaa watoto wengi, taifa litakuwa na nguvu kazi watu.
Wayumdidikum bi amwalin wa banin. Angalia, imetangulia mali alafu ndiyo watoto. Maana yake kama huna mali utaoa mke mmoja tu, kama ana watoto wawili ndo wao wao, imekwisha. Lakini ukiwa na wake wanne na wote wanazo nyumba za kukaa na maisha yako yako vizuri, maana yake kule utazaa watoto 10, kule 15, kule 20, hakuna ubaya. Wayumdidikum bi amwalin, alafu kinafata nini? Wabanina, hakutakuwa na watoto wa mitaani kwa sababu chakula kipo. Kwa nini wapatikane watoto wa mitaani? Wayaj'al lakum jannatin, mabustani yatakuwa mengi, mpaka matunda yale ya maporini ya kizamani yale yatakuwepo kwa sababu mvua zipo. Wayaj'al lakum anhara, maji yatakuwa mengi, mnaweza mkamwagilia na kadhalika. Malakum, Nuhu anawauliza watu wake baada ya maelezo haya, ndugu zangu, mna nini tena? La tarjuna lillahi waqara. Tayib, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'minuna bil akhirati, wale wanaoiamini siku ya Kiyama inakuja, ina hisabu, ina malipo, ina pepo na moto. Yu'minuna bihi, wao wanaiamini Qur'ani, wanaiamini Qur'ani kuwa ndiyo muongozo wao, kwa maana wanaifanyia kazi, sio kusema tu hichi kitabu cha Mungu. Wanaiamini kwa maana yaamaluna bil Qur'ani, wanaifanyia kazi Qur'ani, ndiyo muongozo wao. Wahum, na watu hao, ala salatihim yuhafidhun, juu ya swala zao wanazilinda, wanazihifadhi, wanaziswali kwa wakati, wanazingatia nguzo zake, wanazingatia sharti zake. Kwa hivyo swala isomwe. Katika Al-Ankabut Jalla waala anatuambia utuluma uhiya ilaika, utuluma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimi salata. Kwanza usome, alafu ndiyo utekeleze ibada ya swala. Ukiswali katika mfumo huo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kama utakwenda na utaratibu alioupanga Mungu, lazima swala ikukataze. Na ukiona siku zote unaswali lakini bado hukataziki yaliyokatazwa, elewa baba, wewe hujaswali. Tayib. Waman adhlamu, hivi ni nani aliyodhalimu zaidi wa kuidhulumu nafsi yake? Bwana Wajalaleni kama hapa anatuambia la ahadun adhlama, hakuna aliyodhalimu zaidi minhu, kuliko mtu huyo. Waman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi? Istifhamu maanahu nafi, maana yake Allah anakusudia kukanusha, hakuna aliyodhalimu zaidi na zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumzidi kumshinda yule aliyethubutu na kujifanya jasiri wa kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Mtu yoyote atakayemzulia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, faliyatabawahu minan nari, ajiandae huyo ni mtu wa motoni. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, istifhamun ma'nahu nafyu, ay la ahadun adhlamu mimman kadhaba ala Allah, kuliko aliyomzulia uongo Mwenyezi Mungu. Fajaala lahu shuraka, akamjaalia kuwa Mungu anawashirika, wa andada, na anaowenza, akajaalia hivyo. Au qala, au akathubutu kusema, uhiya ilayya, pamefunuliwa wahai kwangu, Walam yuha ilaihi shay'un, ili hali hakufunuliwa wahai wowote. Ai zaama anna Allaha, akadai kwamba Mwenyezi Mungu baathahu nabiyan, amempeleka yeye kama mtume, kama alivyodai nani? Musailimatul Kadhabi, huyu mmoja, wal Aswadu al-Ansiyu, huyu wa pili. Lakini hata hapo Bongo kila uchao wanajitangaza mitume kwa mamia, na hivi sasa kule Misugusugu yuko mtu mwingine naye ameisoma Qur'ani kwa lengo la kufanya fisadi, anajiita Nabii Ayubu, na miongoni mwa itikadi zake anasema hakuna kufa. Hawa Mwenyezi Mungu anasema hakuna adhlama ala nafsihi minhum, hakuna aliyeidhulumu zaidi nafsi yake kuliko hawa wanaodai utume. Muhammadu wa haki na wa kweli, na yeye ndiyo mtume wa mwisho. Kwa aya hiyo na kwa hadithi mbalimbali zinathibitisha kwamba la nabiya ba'dahu, hakuna mtume baada yake. Si Ahmadu Mirza wala sio Musailimatul Kadhabi na wala si mwingine yoyote, hata yule nabii aliye nao waliosoma moja inayofanana na Qur'ani kwa ufasaha, inayofanana na Qur'ani kwa balagha, inayofanana na Qur'ani kwa maani, inayofanana na Qur'ani kwa badii, inayofanana na Qur'ani kuyaelezea ya kabla, kuyaelezea ya baada, na yatakavyotokea na lini yatakatokea. Ala an yaatu bimithli hadha alqur'ani la yaatuna bimithlihi, Hawawezi kuleta hata sura moja inayofanana na Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasapotiana dunia nzima, dunia nzima. Mungu aliwa challenge kwa kuambia faatu bisuratin min mithlihi, kama ni kweli haya ni maneno ya kibinadamu na nyinyi mwaweza mkayatengeneza mkayaleta, basi faatu bisuratin min mithlihi, leteni sura moja inayofanana na Qur'ani, msilete nyingi, moja tu. Jawabu likawa halikupatikana. Allah akawaambia fa idh lam taf'alu walan taf'alu, kwa vile hamkufanya na hamtaweza kufanya, la msingi fattakun nara, iaminini hii ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, mujikinge na moto. Ifanyieni kazi Qur'ani ya Mungu, msalimike na moto. Fattakun nara allati waquduha nnasu walhijara, Moto, moto kuni zake, mikafiri kuni zake, mawe. Moto huu kimsingi uiddat lilkafirin, moto haukuandaliwa Waislamu, labda yule atakayetaka mwenyewe, lakini moto si karamu ya Waislamu hata kidogo, lakini ukitaka utafika. Tunakwenda pamoja. Tayib, Allah anasema hivyo, au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala saunzila mithla ma anzala Allah, ay wa man iddaa annahu sayunadhimu kalaman yumathilu ma anzalahu Allah, yanafanana na yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalalu Subhana anasema, Muhammad, walau tara, lau ungeliona, walau tara, lau ungeliona Muhammad, idhi dhalimuna, pale makafiri, fi ghamarati lmauti, wakiwa katika sakaratul mauti, walmalaikatu, ili hali malaika basitu aidihim, wamekunjua mikono yao kuwatandika makafiri, huku wakiwaambia akhriju anfusakum, zitoweni roho zenu. Maelezo haya ya lau, jawabu lake halikuletwa kwa sababu ya tafkhim, ukubwa wa hilo jawabu lenyewe. Yani ungeliona amran fadhian shania, ungeliona hali mbaya sana. Usimuone kafiri wakati anakufa ukadhani kama anavyokufa Muislamu, tofauti kabisa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake na anakwambia wewe, pamoja na jeuri zao makafiri, lakini wakati wanapotolewa roho wanakiona cha mtema kuni. Walau tara, imekuja katika aya nyingine, walau tara, lau ungeliona, ayuhal mukhatab, ayuhal mu'min, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, wakati pale malaika wanapowafisha na kuwavua roho makafiri, yadhribuna wujuhahum, wanazipiga sura za makafiri hao, wa adbarahum, wanapiga migongo ya makafiri hao, alafu wanawasimanga na kuwanyanyasa, wanawambia dhalika bima qaddamati aidikum, haya yanayowafika si manyanyaso, si dhulma, haya ndiyo malipo ya matunda yaliyopandwa kwa mikono yenu. Kafiri yoyote awe na sifa yoyote, maadamu ni kafiri, afanye mema yoyote, mbele za Mungu yanakuwa habaa manthura. Na wakati wa kutolewa roho yake ndiyo hali hii anaisimulia Mwenyezi Mungu, jawabu halileti. Walau tara, Idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika bima qaddamat aidikum, mateso haya yanasababishwa na machumo ya mikono yenu munavuna. Wa anna Allaha, na kwamba mufahamu, jalla jalaluhu laisa bidhallamin lilabid, Mungu hana sifa ya kumdhulumu mja. Mnachokivuna mmekipanda wenyewe. Sawa. In ahsantum ahsantum li anfusikum, mukifanya mazuri elewa hayo ni kwa faida yenu wenyewe. Wa in asaatum, na kama mtafanya maovu, kila mmoja aelewe kwamba mzigo huo utabebwa na nafsi yake mwenyewe. Sawa. Tayib. Walau tara idhi dhalimuna, lau Muhammadi ungeliona, lau muumini ungeliona, wakati makafiri fi ghamaratil mauti, wakiwa katika sakratul mauti. Ay walau tara ya Muhammad haulai dhalama wa hum fi sakaratil mauti wa shadaidihi. Wa jawabu lau mahadhufun litahawili, ay la raaita amran adhima, ungeliona jambo kubwa sana. Kafiri anapotolewa roho inakuwa vita kubwa sana, malaika wanawapiga. Haya malaika uli ajnihatin, wana mbawa, wana nguvu, mathna thulatha rubaa mpaka 600. Malaika hawa wanampiga kiumbe hakiri dhaifu mwanadamu. Huyu mwanadamu anakuwa katika hali gani? Tuko pamoja eh? Tayib. Walmalaikatu basitun aidihim, wamenyosha mikono yao kuwatandika makafiri. Akhariju anfusakum, zitoweni roho zenu. Ay wa malaikatul adhabi yadhribuna wujuhahum wa adbarahum litukhrija arwahahum, ili wapate kuzitoa roho zao, min ajsadihim qailina lahum, wakiwaambia khalisu anfusahum, zitakaseni, ziachilieni nafsi zenu, minal adhabi, zipambane na adhabu. Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari anasema almaana yaquluna hatu arwahakum, tupeni roho zenu, akharijuha, zitoweni, ilaina, mutukabidhi sisi, min ajsadikum. Wa hadhihi ibaratun anil unufi fi siyaqi wal ilhahi ashadidi fil izhaqi min ghairi tanfisin. Yani hapa anakusudia Allah kutufahamisha kwamba wakati wanatolewa roho makafiri hakuna upole, hakuna huruma, hakuna ngojea, wanatandikwa mpaka roho itoke. Hivyo ndivyo anavyotusimulia Mwenyezi Mungu kwa hali za makafiri wote, wa daraja zote, wa mataifa yote, wa rangi zote, wa vyeo vyote, hata kama walifanya nini, madamu anaondoka hali ya kuwa ni makafiri, fahuwa finnari khalidan mukhalladan abada, milele na milele atakuwa mtu wa motoni. Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hayya ala al-falah.
La hawla wala quwwata.
Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah,
La ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, malaika wakati wanawatandika, hakuna hurma, hakuna ngojea, wanawasibabi, wanawasimanga, wanawambia alyauma, leo ndiyo leo, alyauma, leo, tujizauna, mnalipwa adhaba alhuni, adhabu ya udhalilifu, adhabu ya unyonge. Kama ulikuwa unaheshimiwa ni huko, kama ulikuwa unatukuzwa ni huko, kama ulikuwa unaogopwa ni huko, lakini alyauma, leo, maadamu umeishi katika dunia bila ya kuitambua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, leo tujizauna, mnalipwa adhaba alhuni, adhabu ya kudhalilika, adhabu ya kunyanyasika, bima kuntum taqulun, kwa sababu ya maneno yenu machafu muliokuwa mnayasema ala Allahi, mukimsemea Mwenyezi Mungu ambaye ghaira alhaqi, hayakuwa maneno anayostahiki kuambiwa Mwenyezi Mungu. Kuambiwa Mungu ana mwanawe wa pekee, maneno haya hakuwa anastahiki, hayakuwa yana heshima, hayakuwa yanafaa. Au wenye kusema Manata, Suwaa, Yaghutha na wengineo kwamba hawa ni waungu wa kustahiki kuabudiwa, hayakuwa maneno haya yanafaa. Kwa hivyo alyauma, leo, tujizauna, munalipwa adhaba alhuni bima kuntum taquluna, kwa maneno muliokuwa mkiyasema na kuyaamini, ala Allahi, mukawa munamsemea Mungu, ghaira alhaqi, maneno ambayo hayakuwa yanastahiki kuzungumzwa Mwenyezi Mungu maneno hayo. Dunia ndiyo inayowafikisha ikawasahaulisha watu kujiandaa na safari hii ya akhera, ili waweze wakati wa kutolewa roho zao kufika mahala washuke malaika wawaliwaze, wawabembeleze, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dunia inawasahaulisha watu kujiandaa na siku hii, ili wakati wa kutolewa roho wabembelezwe wakiambiwa maneno kama zuri kama hayo. Mshairi mmoja anasema, ufin lidhi dunia wa ayamiha, ubaya ulioje wa dunia na siku zake. Fa innaha lilhuzni makhluqa, dunia kwa msingi imeumbiwa huzuni. Hata kama unajiona unafurahi, kuna siku utahuzunika. Kimsingi dunia ni mahala sio pa furaha, ni mahala pa huzuni. Fa innaha lilhuzni makhluqa. Lakini anaendelea kusema mshairi, ya ajaban minha, e ajabu iliyoje ya dunia. Wa min sha'aniha, na katika mambo ya ajabu ya dunia, aduwatun linnasi, dunia ni adui wa watu, lakini maashuka, kila mtu anampenda dunia, kila mmoja maashuku wake dunia. Anayepigania cheo yuko tayari auwe, lakini dunia iwe yake. Anayepigania mali yuko tayari akope mikopo ya riba, lakini dunia iwe yake. Anayepigania mwanamke yuko tayari ende kwa mganga amtoe kwa mwenziwe, mke aje kwake yeye. Hii ni ajabu, anasema mshairi, aduwatun linnasi maashuka, adui wa watu ndiyo anayetamaniwa.
Waman yahmadi dunya biaishin yasurruhu, na mtu ambaye ataishukuru dunia kwa kupata maisha yanayomvutia, falaisa la amrin an qalilin yalumuha, baada ya muda mchache nakuwa pia utailaumu dunia. Dunia inaweza ikakuletea sura namna hii, ukawa wewe unacheza kama mcheza vidumbaki mule barabarani au beni vile, dunia ikawa inakuchezesha, ukawa utulii wakati wa kwenda unajitikisa kwa sababu shilingi 10 mfukoni zimo, nyumbani watoto gari ya kutokea wanayo, sauti yako ukisema inasikilika, kasema bwana mkubwa fulani, basi wallahi unatembea unacheza, ile dunia kama inakupigia vigoma hivi unacheza cheza. Ndio anakwambia tatizo la dunia, waman yahmadi dunya biaishin yasurruhu falaisa la amrin an qalilin yalumuha. Baada ya muda mchache tu unailaumu dunia ikikuacha mkono. Juzi walikuwa watu wanakula mchuzi mwekundu, alipokuja kiumbe mwingine akasema pumzikeni kwanza, unasemaje? Si wako taabani? Ndiyo wako taabani, walizoea watu kuiba, walipoambiwa kaa pembeni we. Ndio dunia hiyo, hiyo ndio dunia ndugu yangu. Idha adbarat, dunia ikikupa mgongo, kanat ala almar'i hasratan, kwa mwanadamu analalamika, mimi dunia hainipendi, nimepiga kampeni zote, sikuchaguliwa hata nikapewa fupa na mimi. Lakini wa in aqbalat, dunia sasa ikikujia, kanat kathiran humumuha, zile mahangaiko yake, hata darasani utakuwa upiti hapa hivyo. Dunia ikikupa sura darasani hapa utakuwa hupiti. Waliopewa sura na dunia so wengi wanakuja humu, wanahesabika wachache. Wanaokuja humu waliopewa sura na dunia wachache tunawajua, lakini wale waliopewa na sura basi dunia inawachezesha, hawatulii. Umefahamu? Saa hizi amchukue mama watoto kidogo wakale vijimshikaki pale foro. Uongo bwana? Aje kukaa hapa. Hiyo ndo dunia. Ya ahla ladhati dunia la bakaa laha, enyi wapenzi wa dunia na starehe zake, mutambue dunia hata ikikupa sura namna gani, huwezi kuishi milele, utaondoka tu. Yanayotokea wewe unaweza ukakubali? Akili isingelikubali kwamba fulani aondoke, fulani aondoke, lakini kwa kuwa ni hukumu wameondoka, si ndio bwana? Wasawa almauta baina alkhalqi turra fakulluhum rahainu lilfanai. Mungu ameweka sawa, uwe bwenyenye, uwe tajiri, uwe mtawala, uwe mfalme, uwe fukara, siku yako ikifika watu watatangaza tu kwamba fulani hayupo tena katika dunia. Tunafahamiana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika muhukami tanzili yake, isi tulio katika dunia, sisi tulio katika imani, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha, ikiwa mutaishi hali ya kumuogopa Allah, makatazo yake, maamrisho yake, mukatekeleza kama alivyokuagizeni, yaj'al lakum furqana, katika dunia hii yenye matatizo inayowapotosha watu, Mungu atakujaalieni njia na corrugation za kuweza kupita, mukaikwepa dunia, mukapita salama. Yaj'al lakum furqana, mtapita salama. Tayib, alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi walaqad ji'tumuna, siku ya kiyama, wakuntum, naam, wakuntum, mlikuwa nyinyi, an ayatihi, kutokana na dalili zake zote Allah, ayatihi, dalili zake Mungu, aya zake Mungu, tastakbiruna, nyie mlikuwa mkijifanya mabwana wakubwa, haziwahusu. Na zikitafsiriwa mbele yenu mulikuwa mnahoji, ebu muulizeni tafsiri ile kakusudia nini?
Mkawa mnajifanya mabwana wakubwa kwamba ziko aya nyinyi haziwahusu, zinawahusu watu wengine. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, ay tatakabbaruna anil imani biayati llahi fala tata'ammaluna fiha, hamzizingatii aya za Mungu, wala tu'minun, wala hamziamini. Mungu anawaambia watu hawa siku ya Kiyama, walaqad ji'tumuna, wallahi kwa hakika mmetujilia, furada, kila mtu kivyake, hana askari, hana mlinzi, hana wa kumsimamia, furada, huna mtoto, huna baba, huna rafiki, kila mmoja kivyake. Walaqad ji'tumuna, wallahi mmetujilia. Imekuja kwa fi'lu madhi kwa sababu ya tahqiqi alwuqui. Ji'tumuna, mmetujilia. Safari yenyewe hatujafika bado, Ndio kwanza tunakwenda, lakini Mungu anatuambia walaqad ji'tumuna, anawaambia watu siku hiyo, kwa hakika mmetujilia sisi, furada, kila mtu amekuja kivyake vyake. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyomuumba kila mmoja wenu kivyake vyake, akatoka katika tumbo la mama yake peke yake, hata akiwa mapacha, kila mtu anatoka kwa safari yake. Allah subhana anasema hivyo, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Mtume sallama anasema ayuha nnasu innakum mahshuruna ila Allah, mtakusanywa katika hadhara ya Allah, hufatan, mnakwenda pekupeku. Leo si una sandozi zako eh? Umeacha katika gari vijana wasiende kutafutia unga, au sio? Siku hiyo kwa Mungu hufatan, unakwenda pekupeku, uratan, unakwenda hali ya kuwa yale mambo ya uratan, watu wa uchi, ghurlan, yale mambo yale uliozaliwa nayo yanakuja tena eh? Kama ulivyokuja katika dunia ndivyo utakavyorudi kwa Mwenyezi Mungu, anasema Bwana Mtume sallam, na Qur'ani ndiyo inatuthibitishia hivyo, kama badana awwala khalqin nuidu. Sawa. Aya ya mwisho, wataraktum ma khawwalnakum, mmeacha, taraktum, mmeacha, ma khawwalnakum, zile neema tulizowaneemesha, waraa dhuhurikum, mmeziacha duniani. Si ulikuwa na cheo huku unaitwa mheshimiwa, ndio inatangulia eh? Mheshimiwa, wakati mwingine na uale haji feki, umefahamu bwana, mtu alhaji alafu anaiba, si huo alhaji feki huo, ile alhaji alhuhuhu unaitwa hiyo. Maana mtu hendi kuhiji mpaka akae katika nafasi fulani ndo anakwenda kuhiji. Kumbe huko pesa alikuwa nazo za kwenda kuhiji, lakini kule alikuwa anajua pesa atatoa mfukoni mwake. Hizi mara hii zitapatikana za bure, apate ile alhohoho alhaji alhe. Umefahamu bwana? Sasa Mungu ndo anasema kama ulikuwa kamanda, kama ulikuwa mfanyabiashara mkubwa, Mungu atasema wataraktum, mmeacha ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, neema zote tulizowapa mmeziacha duniani. Wama nara maakum shufaakum, hatuwaoni mkiongozana nao wale waombezi wenu, alladhina, ambao zaamtum, mulikuwa mkidai duniani, annahum fikum shurakau, kwamba hao kwenu nyinyi ni washirika na kwamba watakuombeeni. Laqad taqatta'a bainakum, mahusiano yote yamekatika, mahusiano ya baba na mtoto, mahusiano ya mume na mke, mahusiano ya mtawala na mtawaliwa. Laqad taqatta'a bainakum ay taqatta'a waslukum watashattata jam'ukum, ule umoja wenu wote umechawanyika. Wadhalla ankum ma kuntum tazumun, vote mlivyokuwa mmevidai sasa vimekuwa mbali na nyinyi. Haya, semeni, mnasemaje? Hiyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, atawaambia wale wenye kwenda kinyume na maamrisho yake. Ya Rabbi ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamd.